Bwana Yesu,
Nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nawe unataka kuchati nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Bwana mabwana, ewe nataka kusema nawe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe
Simama mwenyewe
Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe maishani mwetu, madhabahuni haya mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe.
Simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
Haleluya, maishani mwetu, madhabahuni haya
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
Bwana Yesu, simama mwenyewe. Haleluya, asante sana, asante. Naweza kaikaa.
Fanya kwa urefu, kwa urefu. Simamisha. Haya.
Kusema nawe, nawe Bwana. Chukua daftari yako, chukua kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu.
Amen.
Ninawasalimia katika jina la Yesu.
Amen.
Karibuni nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Amen.
Tunaendelea na mafundisho yetu ya maombi, na leo ni Jumapili ya pili toka kushimikwa na Mungu madhabahu haya eneo hii. Haleluya.
Amen.
Sema leo tunaeneza wiki moja toka Mungu amesimika madhabahu haya eneo hii, na tunaendelea kipengele chetu cha tatu, third part ya mafundisho haya ya maombi, na nimesema ya kwamba kipengele cha tatu tulikuwa tunazungumzia about prayer obstacle. Prayer obstacle ni kusema viziwizi vya maombi, prayer obstacles au viziwizi vya maombi. Na katika vizuizi vya maombi tumeomba kizuizi cha kwanza cha maombi ilikuwa ni dhambi. Haleluya. Kizuizi cha kwanza ni dhambi, na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 59 mstari wake wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi wa kutugusa, au sikio lake sio nzito kusikia maombi yetu, lakini ni maovu Dhambi, ukosefu tunazozitenda ndizo zinazofanya mkono wa Mungu iwe fupi kwa kutugusa. Kusema ni makosa, maovu tunayoyafanya sisi wanadamu ndizo zinazotufarakisha sisi na Mungu. Lakini naturally mkono wa Mungu sio fupi kwa kutugusa. Kinachofanya tukue kizuizi baina yetu na Mungu ni dhambi, ni makosa, ni maovu tuzitendazo. Ndizo zinazoweka obstacle, kizuizi baina yetu sisi na Mungu. Ikiwa tukiacha dhambi, hakutakuwepo hata kizuizi kimoja baina yetu na Mungu. Ndio kwa maana Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakinitafuta, wakiacha njia zao mbaya, wakiomba, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitawaponya, nitaponya nchi yao, nitaponya maisha yao, nitaponya makazi zao, nitaponya ndoa zao. Mungu aliposema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiacha njia zao mbaya, wakinitafuta, wakiomba, nami nitasikia kutoka mbinguni. Nikisema nini? Dhambi zinatufarakisha sisi na Mungu. Dhambi zinatufanya Mungu asisikie hitaji zetu. Dhambi zinatufanya sisi tuumwe, tugonjwe magonjwa ya aina yoyote. Kinachofanya watu wagonjwe, waumwe ni dhambi. Kwa maana Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekea, wakiacha njia zao mbaya, wakitubu na wakiniita, wakiomba, nitasikia kutoka mbinguni. Ikiwa watajinyenyekeza, wanaacha njia zao mbaya, Mungu atasikia kutoka mbinguni na atatuponya. Biblia inasema na nitawaponya, nitaponya nchi yao, nitaponya maisha yao, nitaponya afya zao. So ni kusema dhambi inafanya kuwe separation between sisi na Mungu, baina yetu na Mungu. Dhambi, makosa, maovu inafanya kuwe separation baina yetu na Mungu. Ndio kwa maana Mungu anapenda tuache dhambi, tuache makosa, tuache maovu. Kuna kijana mmoja alikuwa anaikaa kwenye kisima cha Bethsaida miaka 38, na ilikuwa malaika akija akichibua maji kwenye lile birika, atakayejitupa wa kwanza kwenye maji anapokea uponyaji. Kuna jamaa mmoja alikuwa ashafanya miaka 38, alikuwa anapooza. Birika anapotikiswa na malaika, yeye akitaka jitupa kwenye maji, someone else, mwingine amejitupa ndani. Lakini siku ile Yesu alipokuja, Biblia inasema ya kwamba akamwona akamwambia, wewe unahitaji nikuponye? Akamwambia, Bwana, sina mtu akunitupa kwenye maji birika linapotibuka. Malaika alikuwa anakuja anatibua maji. Yule anayejitupa wa kwanza anapokea uponyaji. Lakini yule jamaa alikosa mtu wa kumchukua na kumtupa kwenye maji wakati malaika anakuja kutikisa maji. Yesu akamwambia, chukua kirago chako. Alikuwa na mkeka. Yesu akamwambia, chukua na wewe nenda. Akachukua mkeka wake akaondoka na akatembea. Ulemavu ukapotea. Ulemavu ikapotea moja kwa moja. Na kuna ulemavu wa uchumi, kuna ulemavu wa maisha, kuna ulemavu wa afya, kuna ulemavu wa ndoa, kuna ulemavu wa kazi, kuna ulemavu wa biashara. Haijalishi ulemavu unayopitia, Leo unaachia katika jina la Yesu. Kama ni ulemavu wa uchumi uachie. Kama ni ulemavu wa biashara uachie. Kama ni ulemavu wa ndoa uachie. Kama ni ulemavu wa kuinuliwa uachie. Haijalishi ulemavu unaopitia, uanze kuachia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Haijalishi ulemavu unaopitia, uachie katika jina la Yesu. Kama ulemavu wa uchumi uachie. Kama ulemavu wa ndoa uachie. Kama ulemavu wa kazi uachie. Kama ni wa afya uachie katika jina la Yesu Kristo. Sasa ikafika siku moja walipomwona yule jamaa anachukua mkeka wake anatembea nao, Wafarisayo wakamwambia, wewe kwani unatembea na mkeka huu? Wewe hujui kama leo ni Sabato? Akawajibu, yule aliyoniponya ameniambia kwamba nichukue kimrago changu kimkeka nitembee nacho. Ameniambia nichukue niondoke. Na yule wakamuuliza, nani aliyekuponya? Akamwambia, no, kuna jamaa mmoja simjui, yeye hakujua kama ni Yesu. Akamwambia kuna jamaa mmoja ndio aliyoniponya. Yule jamaa anakuja kuponya siku ya leo. Yule jamaa anakuja kuponya siku ya leo. Yesu anakuja kuponya siku ya leo. Anakuja ponya nyumba yako. Anakuja kuponya maisha yako. Anakuja kuponya uchumi wako. Anakuja kuponya afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Basi Yesu alipomwona yule jamaa, Yesu alipomwona yule kijana aliyomponya, akamwambia, wewe fanya sana, you must be careful, kuwa makini sana, usiendelee kufanya dhambi. Ukiendelea kufanya dhambi, kitu zaidi ya hichi kitakufikia maishani mwako. Haleluya. Kitu zaidi ya hichi kitafanya nini? Kitakufikia maishani mwako. Kwa nini Yesu amemwambia? Kwa nini Yesu amesema hivyo? Ni kusema kilichosababisha yule jamaa awe mlemavu ni dhambi. Kama unasema Yohana sura yake ya 5 mstari wa 14, tusome pale. Yohana sura yake ya 5, sikiliza mstari wake wa 14. Inasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende tena dhambi, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haleluya. Usitende tena nini? Dhambi, lisilo likakupata. Sorry. Lisilo likakupata kitu zaidi ya hichi. So kwa nini Yesu amemwambia usitende tena dhambi, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi? Kwa nini Yesu amemwambia? Ni kusema kilichomfanya yule jamaa, yule mlemavu awe mlemavu ni nini? Dhambi. Dhambi inaweza kukufanya uwe mlemavu. Dhambi inaweza kukufanya uchumi wako uwe mlemavu. Dhambi inaweza kufanya maisha yako iwe mlemavu. Dhambi inaweza kufanya ulemee. So watumishi wa Mungu, tuwe makini sana. Tuko maana obstacle ya kwanza, kizuizi cha kwanza ni dhambi. Kinachotufanya kuwe kizuizi baina yetu na Mungu, kitu cha kwanza ni dhambi. Israeli imefanya dhambi, ikamwasi Mungu, ikakuwa chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Ilipokuwa chukizo mbele ya Mungu, Biblia imesema nini? Mungu akatuma Wamidiani, wakaja wakapiga Israeli, wakatawala Israeli. Israeli ilikuwa inafanya vifugo, lakini kama ni mang'ombe, kama ni mbuzi, kama nini, vikizaa, watakayekula mavuno ya au mazao ya nini ya vifugo hiyo ni Wamidiani. Wakipanda shamba, kama ni karanga, kama ni maharage, kama ni mahindi, Mtu wa kwanza kula mwinji watakuwa ni Midiani. Kwa nini? Wamefanya dhambi, wamemwasi Mungu, wako watu wa kwenda kwa waganga, wako watu wa kwenda kwa washirikina, wako watu wa kushujudu sanamu, ikawa chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatenga Israeli. Mungu hajawahi kuona tena Israeli. Mungu hakuona tena Israeli kama taifa lake. Akatuma Midiani wapambane nao. Alafu Midiani ilichokifanya ni nini? Ikaanza kuwa colonize. Kuwa colonize ni kusema nini? Kuwamiliki. Kuwamiliki ni kusema ni kuwatawala. Israeli ikaanza kutawala. Zamani Midiani ikaanza kutawala Israeli. Wakateketea. Wewe unapanda shamba, unapovuna sio wewe unavuna, ni mtu mwingine ndiye anayevuna. Wewe unafuga mbuzi, ng'ombe, sijui vitu mbalimbali kama ni kondoo. Ikizaa wanakuja kuchukua wale watoto, wanaanza tu kukomaa, wanawachukua Wamidiani, wanawachukua, wanaenda nao. Wewe unabaki kama na mama. Wao wanaenda kula nyama, wewe unakula chisamvu. Dhambi, hasara ya dhambi. Biblia inasema kwamba ni mauti. Kwani Israeli haijatii Mungu, Mungu akawatupa. Walikuwa under case, walikuwa wametawaliwa. Wakati mwingine tunatawaliwa na majini kwa ajili ya dhambi. Watu leo wanatawaliwa na majini kwa ajili ya dhambi. Watu leo wanatawaliwa na magonjwa kwa ajili ya dhambi. Watu leo wanatawaliwa na hali mbalimbali, umaskini kwa ajili ya dhambi, ukosefu kwa ajili ya dhambi. Lakini haijalishi utawala yoyote, utawala aina yoyote maishani mwako inaachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Utawala aina yoyote maishani mwako siku ya leo inaachia. Inapozungumza inaiona inaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ni mapepo ilikutawala iachie.
Amen.
Kama ni magonjwa ilikutawala iachie. Kama ni maskini uliokutawala uachie kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni dhambi iliyotawala iachie kwa jina la Yesu Kristo. Dhambi ni kizuizi cha kwanza kinachotutenga sisi na Mungu. Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu kizuizi cha pili ni watu. Watu ni vizuizi vya maisha ya wenzio, ni vizuizi vya maisha yetu ya maombi. Dhambi, watu